Kwa majina naitwa William Jahome. Sasa naona crisis yenye tuko nayo kabisa kabisa kabisa, sisi Wajaluo na Wakenya wengine, ni education, my friend. Education crisis ndio tuko nayo hapa Kenya, na mi sijawahi sikia MPs, senators, governors, women reps, my friend, sijawahi sikia kama wanaongea kuhusu education. Education imeharibika. Ni Babu Owino peke yake ndiye anaongea kuhusu education. Babu Owino anaongea kuhusu HELB kwa sababu wale watoto wetu wametoka huko Luoland, kwa sababu sisi tuna invest, investment yetu ni education. Sasa sisi vile tuna invest kwa education, saa hii mtoto ametoka amemaliza form 4 aende university, kufika university babake amekodisha shamba ama ameuza shamba ama ameuza ng'ombe, kukuja kwenda university ama anapata HELB hakuna. Sasa inabidi huu mtoto arudi home kwa sababu yani babake, yani wazazi hawana pesa, hawana pesa ya kulipa karo, eh? Wazazi hawana pesa ya kulipa karo, alafu MPs wengine wa kutoka Luoland wamenyamaza, eh? MPs wa kutoka Luoland wamenyamaza, na education ndo investment yetu sisi Wajaluo. Sasa haya MPs wamenyamaza, Ruto anawapatia pesa kidogo kidogo, alafu tukiongea kuhusu basari, hakuna basari hata kidogo wanapatia watoto. Basari huko nyumbani kupatia mtu ati lazima utoe pesa ndio upewe basari, eh? Saa hii education sector imekuwa paralyzed. Sasa ni Babu Owino peke yake ndio anaongea kuhusu education. MPs wengine saa hii wanapewa pesa na Ruto, wanapewa pesa na Ruto, hakuna kitu wanaweza ongea. Lakini mi nasema hivi, MPs wengine wanatoka Luoland, walisoma na walisaidiwa. Saa hii inafaa wasukume Ruto, Ruto atoe HELB mapema mapema, ndio hawa vijana wengine wako shule wasome, watoto wasome. Lakini sasa tabia yao ni kukula pesa kutoka kwa Ruto, wanadanganya Ruto watamsupport. Sasa vile Ruto anawapatia pesa inawafurahi, yani wanafurahi sana. Hiyo pesa kutoka kwa Ruto inawafurahisha sana, ni sherehe after sherehe. Na watoto wetu kutoka Luoland wengine wametoka university, wamedefer, hawana pesa ya kulipa semesters, eh? Hawana pesa ya kulipa, wamerudi nyumbani, lakini MPs wetu wanatoa pesa kutoka kwa Ruto, eh? Ni Babu Owino peke yake anaongea kuhusu education, lakini hao wengine wanakula tu pesa. Sasa MPs kutoka Luoland, my friend, hakuna kuogopa mtu. Mi nawaambia ukweli, mnalala, hakuna kazi mnafanya, mnalala. Na raundi tutawaonyesha nyinyi mko na tabia mbaya kabisa. Mko kwa mtandao kila siku, mko kwa mtandao kila siku, na watoto wetu wametoka university wamefukuzwa, hakuna school fees, alafu we uko hapo ati unapewa pesa kidogo kidogo na Ruto. Sasa hiyo ndio kitu inakufurahisha. My friend, tuache akili ndogo, tuache akili ndogo, tuache akili ndogo. Mwambieni Ruto ukweli, na this time round mwenye atampigia kura Ruto kura, my friend, hakuna hiyo. Nimewaambia free, nimewaambia free. Ati 10 bila break, 10 ya nani? 10 ya nani? Mi siwezi wadanganya. Luoland, hata muende baba akimbie kila mahali, wale ambao watampigia Ruto kura labda 30%. Hiyo ni ukweli wa mambo, hiyo ndio ground inasema, si ati nini, ni ground ndio inasema.